E bwana, ni Samisai hapa tena na Big Zumbe kama mnavyomjua Big Bro.
Yeah, Big Zumbe hapa.
Alright, yeah, and ni siku nyingine tena leo tunataka kwenda kuangaziana mawili matatu. E bwana Big Zumbe, nina swali na wewe. And hivi ikitokea right now mtu amekupatia 1 million, je, wewe unakuwa milionea?
Ah, nimesikia hela tunacheka hapa. Kwanza kitu kimoja, maisha ni plans, ni plan na strategy nyingi sana. Utajiri ama tuseme umilionea sio jambo ambalo unalishtukiza tu leo unapewa na unakuwa milionea. Sio jambo la kushtukiza kama hivyo.
Kweli.
Before ni answer your question, ngoja ni clarify kidogo. Kuna watu wengi wana win lottery. Yaani mtu unashinda milioni leo, alafu kesho kutwa huna hela.
Kitu kishaondoka.
Kwa sababu haukuwa na plan zako. Ubongo wetu mara nyingi nitakuwa na refer to ubongo kwa sababu ubongo ndo the center of everything. Ubongo wetu ume minimize ama una maximize the spend yetu sisi. Mfano mimi kazini kila wiki nalipwa 500. Hiyo 500 ndio inayonisaidia majukumu yangu. Leo nikapewa milioni, akili yangu ita stop working, ile hela niitumie mpaka ifike 500. Ikishafika 500 naanza kukumbuka, ah, kumbe mawazo yanakuja. Yaani unaweza kuwa sasa hivi sina hela, mawazo ni mengi sana ya biashara. Ah, nitafanya biashara, nitafanya biashara, lakini milioni ikija mara moja ghafla, pu, akili yote inapotea. Unaanza kukumbuka, ah, kumbe mimi nalalia kitanda kibovu, unanunua kitanda kipya. Ah, kumbe gari yangu mimi ni 2017, unanunua 2024. Yaani utaanza kuspend. So kwa swali lako kwamba nikipewa hela leo mimi je, nakuwa milionea? Huwezi kuwa milionea. Hauwezi kuwa milionea kwa kupewa milioni. There is difference between a millionaire and people with millions. You can have millions but you are not a millionaire. A millionaire ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kuichukua ile hela uliyompa akaidouble na kuitriple na kuinanio, ndo
Kuikuza.
akaikuza, ndo anakuwa milionea. Lakini ikiwa wewe leo umepewa milioni, kwenye milioni kutoa dola moja inabaki shilingi ngapi? Tayari ni 900 something, si ndio?
Inashuka 9, yeah, na
Kwa hiyo ukishapewa milioni 1, jiulize expenses zako za nyumbani ukishazitumia zote, je, bado una ile milioni? Kwa hiyo ukishaenda kununua pipi, umenunua groceries za 200, umenunua sijui na nini, tayari inashuka, inakuwa tena sio milioni, ni 700,000, 800,000, 900,000.
inashuka thamani tena, ishaanza.
Tayari you are not a millionaire anymore, lakini una hela. Na kama nilivyosema kwamba lazima uorganize, tuseme uwe na plani. Kama huna plani, matatizo yatakuwa ni mengi. Na since matatizo hayaishi kwa binadamu yeyote, ukipata hela utayakumbuka yale matatizo yote, mapungufu yako yote. Ah, mimi sina nguo kali, unaenda kununua. Mimi nina simu mbovu, unaenda kununua. Mimi nina hivi, unanunua. By the time unakuja kurealize hizi pesa umezitumia vibaya, it's too late.
Na hilo ni swala linalotusumbua vijana wengi sana siku hizi. Yaani kijana ukipata pesa kidogo unasahau mawazo yako, unaanza kula starehe, kumuonesha fulani leo navimba hivi, kesho navimba vile. Aliyakuwa mwisho unakuja kuona pesa inaisha, unaanza tena kulalamika, kuhaswa tena.
Unajua kila mwanaume ako na fantasy zake, hasa wanaume sisi tuko na fantasy zetu. Hakuna mwanaume anayependa awe na mwanamke mmoja. Pengine kuna mwanamke una dream naye sana, alafu huyu mwanamke anakuzingua. Ukija kupata hela, the first thought itakuwa ni kumimpress yule dada ili alale na wewe.
Ili aone.
That's what you need. Yaani the first impression yako ni kuitafuta kwamba huyu lazima nimvunje ngebe, huyu namla huyu. Ukishamla umespend so much money kwake, sawa, what's next? Unaanza kuwaza sasa, okay, nimtake nani? Unaona?
Unaangalia next.
Unaanza kuwaza. Na ndio maana unaona vijana wengi hasa wakizigua, tukiongelea wazigua, akipata extra money anaongeza mke, kwa sababu anaona oh, hii starehe ninayopata haitoshi, ngoja niongeze more ili nizidi kupata utamu zaidi.
Nyingine.
Kwa hiyo usipokuwa na plan, ndio hivyo, pesa zako zinaingia kwa wanawake, zinaingia kwenye pombe, kwenye anasa za hapa na pale, unakuja kurealize it's too late. Kwa hiyo unaweza ukawa na mamilioni leo, alafu kesho kesho kutwa ukaulizwa hauna hata shilingi 10, kwa sababu matumizi yako yamezidi ya income ile uliopata.
Kuna kitabu kimoja nilikuwa nakisoma cha Joel Nanauka, anakuambia kuna kipengele fulani nilichokisema, anasema vijana wengi sana wanakufa akiwa na umri wa miaka 21 kimawazo. Yaani anakuwa yeye ana give up mapema, akipata kitu anakitumia vibaya, akipata pesa hana mipango, hana dreams, hana maono. Kwa hiyo unakuja kukuta anakufa ki psychology akiwa na 21, anakuja kuzikwa akiwa na 60 something ama 50, kwa sababu yani amejikatisha tamaa kabisa, yani kimaendeleo.
Kuna kitu kinaitwa sijui kwenye brain yetu inaitwa kama frontal lobe. Frontal lobe ukifika miaka 24 ndio inakuwa complete kuform.
So ukifika miaka 24 na ubongo wako hauwazi utajiri, hauwazi mafanikio, hauwazi maendeleo, hivyo ndo umeclose, umelock. Inakuwa ni very hard wewe kuwaza ile. Sio kwamba eti huwezi tena kuja kuwaza, utakuja kupata watu watakuambia, lakini utakuwa in the negative sana. Itabidi usome sana vitabu ili ufikie nawe ubongo wako uanze kuona the other side of the coin. Lakini other than that, ukishafika miaka 24 ushakuwa na mke, hapo unawaza tu watoto wako, hauwazi tena mamilioni. And most of the people are like, ah, acha tu chochote nitakachopata nisimamie familia yangu. You don't think big like, okay, now nataka ni expand, niingize biashara hii, niingize biashara hii. Kwa hiyo ukisubiri majukumu yakakutinga zaidi, ndio hapo sasa unakuja kufeli.
Niko na another question. Nilipenda unitofautishe kati ya being rich na being wealthy ama being successful.
Okay, kwanza hayo ni three terms na zote tatu ni tofauti. Umeuliza in a very good way. Kuna wealth, kuna richness, alafu kuna successful. Nitaanza na successful. Being successful ni kuna tukio fulani unalifanya, ukilifanya ukalitimiza, umesha succeed. Umefanya mtihani ukafaulu, umekuwa successful. Ukifeli hata kama, lakini umesucceed lile tendo. Ila sasa in the general term ni kwamba successful ni kitu ambacho unakifanya kinazidi kukukuza ama kinakupa jina kwenye maisha haya. Yaani leo ukifa unaambiwa fulani alikuwa successful, watu wengi wanakujua, umefanya miradi mikubwa nini na nini. Alafu kuna being rich. Being rich ni mtu yeyote mwenye hela na uwezo wa kuweza kukidhi mahitaji yake. Mimi nikiwa na hela ya kutosha kwamba leo nikitaka chakula naenda kula, nikitaka ugali nakula, nikitaka nyama nakula, yani una hela ya kutosha, wewe ni rich.
Kwa muda fulani,
Yeah. Lakini being wealthy sasa ni tofauti. Being wealthy lazima uwe na assets. Assets, nyumba, ardhi, mashamba, magari, yani vitu ambavyo ni assets kwamba uwe, yani hizo assets zako zikipigwa mahesabu ziwe ni nyingi kuliko expenses zako
hata ukiwa umelala bado zinakuingizia hela.
na bado zinakuingizia hela. Yani tuseme ni vitu ambavyo ni assets ambazo zinaingiza hela, na pia hizo assets in case leo ikitokea uziuze zote kwa mara moja, zinatakiwa ziwe hela yake ni nyingi kuliko expense yako. Kwa hiyo tuseme kama unaingiza labda tuseme matumizi yako ni 500 kwa siku, assets zako ukiziuza, je, zinaipita hiyo 500 ama ni chini ya hiyo 500? Kwa hiyo ukishakuwa na assets ambazo ni nyingi kuliko expense yako, you are wealthy, yani wewe ni tajiri ambao ni tofauti na just tajiri yule ambao ana hela tu. Unajua unaweza kuwa na hela lakini leo kesho kutwa imeisha kwa sababu ya matumizi yako, unasubiri nyingine ije. Ni sisi ambao most of us ni employee, lakini for the wealthy people they don't care, either afanye kazi ama asifanye, amelala hajalala, assets zake zinamfanyia kazi. Na assets ni kama nilivyosema, all those things, properties ambazo zina thamani kwako. Unaweza ukasema vitu kama gari. Gari hatuwezi kusema kama ni fixed asset kwa sababu unaweza ikawa ni gari la milioni, ukaenda kupata, ukilitoa kwanza kwenye garage baada ya kulinunua tu pale unalitoa kwenye yadi tu, ishashuka thamani. Ukipata ajali ukigonga, lishashuka thamani. Kwa hiyo kitu kama gari, simu, vitu ambavyo vinaweza vika break, hatuwezi kuviita kama fixed asset. Fixed asset ni kama ardhi. Umenunua shamba lako, hilo shamba litakuwa hapo miaka 200, haliwezi kuharibika. Hata lichomwe moto, likichomwa moto ukimaliza, unakuja unalima, unaweka mbolea, maisha yanaendelea. Unaweka mbolea, unalima, maisha yanaendelea. Uwe na nyumba. Nyumba pia ni good asset kwa sababu umeweka nyumba hata kama ikiungua leo, kama una insurance na unajengewa nyingine, maisha yanaendelea. So kuna assets, fixed assets na hizi assets nyingine ambazo sio fixed, muda wote inaweza ikakutoka. Kwa hiyo ili utajirike, hakikisha unatafuta vitu ambavyo vina thamani ya kudumu.
Yeah, by the way tunashukuru sana and kwa kutupatia muda wako na tutazidi kuangazia maneno mawili matatu kama anavyomuulizia Big Zumbe na anatuelezea. By the way, Big Zumbe, asante sana, nashukuru nimeelewa vizuri, nahisi na wewe pia unayetuangalia utakuwa umeelewa. Kwa hiyo nashukuru sana, tutaonana in the next clip. Sijajua tutazungumzia nini, lakini kama una wazo lolote ambalo unataka tulizungumzie, please utaandika hapo kwenye comment ili mradi tuweze kuzungumzia, kusaidiana mawazo ya hapa na pale. Mungu azidi kubless. Asanteni.
Kwaherini.